Kuna mwizi ndani kwangu. Mwizi! Nyie, kuna mwizi, kuna mwizi ndani kwangu. Mwizi jamani, mwizi! Mwizi uko ndani, yuko ndani jamani. Nyie, mwizi! Mtoeni nje huku. Nje huku. Nyie, sio. Sio jamani, sio mume wangu, sio mwizi jamani. Sio mwizi.
Sio mwizi tena?
Sio mwizi jamani.
Wewe dada vipi wewe dada unajitambua kweli? Mbona unazingua? Wewe mume mjui sasa?
Mimi nilijua mwizi.
Au unamtetea? Mume mjui? Wewe mbona feli? Unakuja kupiga lawama bwana mambo kama hayo. Dada vipi wewe? Unaona mtu mume wako mjui?
Mimi nilijua mwizi.
Amefundisha vizuri sana kuhusiana na masuala ya kuweka akiba. Na sasa hizi lazima tutimize malengo, lazima tuweke akiba.
Wewe unajua malengo wewe.
Kumbe
Wewe ungekuwa unajua malengo hata usingeshawishi kile kibubu cha mara ya kwanza. Mimi hata sikuwa na nia ya kutumia zile hela kwenye kibubu, lakini wewe ndio umenifunza.
lazima tuweke hela kwenye kibubu. Lazima tuweke hela kwenye kibubu, lakini kama nilivyokuambia tatizo ni kwamba yule jamaa alikuwa chuma ulete, ndio maana hela zilipotea zote.
Wewe isije kama huwa unachukua wewe.
Sasa nitachukua hela za kwangu sasa nitaanza kuzichukua napeleka wapi?
Lakini unajua inawezekana ikawa kweli.
Hii ni kweli, sio kwamba inawezekana, ni kweli yule jamaa alikuwa chuma ulete, ndio maana hela zote zikapotea ndani.
Basi sasa subiri nikwambie. Sasa hivi tutafute kibubu cha chuma, ni kile konki kabisa. Ushaona eh? Hapo sawa.
Kibubu cha chuma.
Kwa niambie basi nina akili.
Sana.
Sema basi nina akili kuliko wewe.
Nisemaje?
Yaani nina akili kama wewe.
Hapo sawa kweli. Una akili kama mimi sawa. Ya, hicho kitatusaidia sana sana. Na ili tuweze kutimiza malengo, hicho kibubu tutakachotengeneza cha chuma hakitakiwi kukaa hapa nyumbani.
Alafu tunapeleka wapi?
Tuangalie sasa hapa nini.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Tutampelekea shoga yangu yule Silvia yule shida.
Huyu nani Silva, nani Suvia rafiki yako huyu? Tumpe hela, yani hela zangu nimpe Suvia.
Sasa kwanza tunapeleka hela, tunapeleka kibubu.
Hata kama kwani kwenye kibubu mnaweka nini? Si mnaweka hela?
Sasa kwa tufanyaje?
Atakula rafiki yako hatuwezi tukampa nani, tuwezi tukampa Silvia ni hela. Tapanga mambo yenu huko, mwisho wa siku unaanza kuniambia, "Hey, sio hela ziko hapo, mimi sielewi nini na nini." Hayo mambo hayapo. Acha leo nifikirie nani yule jamaa. Yule jamaa yangu nani huyu nani maskini huyu nani huyu?
Rafiki yangu Lama. Lama ni.
Wewe rafiki yangu mimi umesema nitamshawishi, tutachukua hizo hela. Haya wewe rafiki yako.
Mimi siwezi nikamshawishi yule jamaa maskini. Au kwani wewe hujui kama maskini wanaoga hela sana? Wanaogopa hela za watu.
Kweli eh?
Hey.
Basi hapo sawa.
Hiyo hapo imekaa vizuri eh?
Kabisa.
Sawa sawa sawa. Yaani utakuja kuniambia. Kwa hiyo hapa kitu ambacho tutakuwa tunafanya, naweza nikakutuma wewe ukapeleka hela pa ndani. Au nikaenda mimi pa ndani.
Lakini unamwamini? Unamwamini?
Ise yupo vizuri sana, yupo vizuri. Kwa hiyo cha msingi tutampa kibubu. Hela ikipatikana naweza nikakutuma wewe unaenda kuingiza ndani, au mimi nikapitia kule tuingiza ndani. Baada ya mwaka tunaenda kuchukua.
Kweli kwa tunakaa mwaka mzima. Tukienda unajua tukivunja inakuwa unajua tena.
Sasa hivi lazima tununue kiwanja, ni kiwanja.
Tunaanzisha kidogo na msingi.
Kiwanja msingi. Kuna jamaa yule alikuwa anaongelea, tutaongea baadaye kwanza. Niacha tu kwanza na kiwanja kwanza.
We. Halo kweli bwana.
Kwa hiyo inabidi tuende kwingine.
Ah, shemeji.
Karibuni.
Ah, asante.
Kaa
Umekuja na mgeni.
Mgeni wapi? Mgeni mwenyeji ni shemeji.
hapa.
Karibu.
Ah, asante shemeji hapa.
Salama.
Naona umejilaza kidogo.
Tunapunga upepo.
Da.
Hapa lazima apunge upepo bwana. Mimi mke wangu namlisha vizuri, si unajua?
Kweli, lakini mbona kajiko kamenuna eh?
Wewe mwenyewe umechelewa.
Unaona, ameshafanya mambo yake, ameweka ndani huko.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa mke wangu, ile issue ambayo nilikuwa nimekwambia, ambayo tulikuwa tumeongea, nimemleta Rama huyu hapa.
Oh.
Nimemleta Rama. Rama tulikaa mimi na mke wangu, tulishauriana na tukaamua kwamba saa hizi tunataka kuwa watu wa malengo.
Naam.
Watu ambao wakiweka malengo tunayasimamia ili ndoto zetu ziweze kutimia.
Kabisa.
Na baada ya kushauriana ndio tukasema kwamba mtu ambaye tunamwamini ni Rama. Kwa hiyo
Ah, mimi niseme kwanza nawashukuru kwa kweli. Kwa sababu unajua mpaka nimeweza kuaminiwa, ina maana ni mtu ambaye nina imani.
sasa.
Umeona? Shemeji, mimi kanielezea ndugu yangu hapa, kaniambia kwamba kuna kamzigo mnataka niwahifadhie.
Oh.
Na mimi nikasema ndugu yangu hilo halina shida, kwa sababu ananijua muda mrefu.
Sasa.
Shemeji nakuja hapa nyumbani mara nyingi. Sasa hapo kitu kilichopo mimi nachowaomba tu nijue kwamba hako kamzigo kenu Mungu nikabidhi, mtanikabidhi kwa muda gani?
Basi shemeji, sisi bwana, yani hichi kibubu tuko tunataka ukae nacho mwaka mzima.
Kweli.
Ehe. Yaani ndani ya huo mwaka hata tukikulilia shida gani shemeji usitupe.
Ah, jamani.
Kwa hata nikija mimi, akija mme wangu tulie tugalegale. Yaani shemeji kibubu usitupatie.
Jamani jamani eh? Jamani jamani.
Yaani tutunzie kabisa mwaka mzima.
Eh?
Tukija hata nije mimi, aje mme wangu, usitupatie.
Kweli.
Bwana, umemsikia shemeji anachokisema?
Yaani alichokisema mke wangu ndio hicho hicho ndugu yangu.
Sawa.
Alafu na pia kitu kingine cha kuongezea tu kwa hicho kisema mke wangu ni kwamba yani wewe usiangalie urafiki wetu. Unasikia? Wewe simama kwenye malengo ndugu yangu.
Sawa sawa.
Naweza nikaja hapa na machozi, hey, Rama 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 mke wangu. Yaani wewe simama pale pale ndugu yangu, hakuna kuachia, sawa?
Haina shida, mimi hilo kwangu halina shaka. Kama mlivyosema wenyewe, mimi siwezi nikawapinga. Na niwaambie hata mimi nitakuwa mkali hata kwa mke wangu. Akijaribu kitolea tolea macho, nitamtandika. Sitataka masiala kabisa. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba jamani, leteni huo mzigo.
Na usijali, atakuletea mke wangu. Oh, I say ndugu yangu.
Unajua wanawake bwana wana akili sana.
Sana sana.
Mwanamke yani ukipata, yani huwa tunakosea kuoa, lakini hapa ndugu yangu mke umepata.
Huyu ana akili yani. Akili mke wangu.
Ni wanawake wachache.
Sasa shemeji, kibubu chenyewe ndo hichi hapa.
Naam. Ndio.
Tumekukabidhi, tunakuamini shemeji.
Ah, bado hamjanikabidhi bwana, bado yupo chini.
Haya basi shemeji, hichi hapa.
Hicho kibubu mmekitoa wapi jamaa eh?
Ana muhimu wewe.
I say. I say. Kwa hiyo mimi bwana huu mzigo nashukuru, na hapa nachokiona niondoke nao tu ili nikauhifadhi.
Sawa.
Kwa hapa nilichokuwa nataka niwaishe mapema
Sawa sawa sawa. Hamna shida.
Basi ngoja tukutoe kidogo.
Haya. Mheshimiwa tu wangu. Ila shemeji kweli hata kuniambia kunikaribisha jamani, hata kuniambia chochote kitu.
Wewe sio mkulima wewe.
Unamuona? Basi ndugu yangu, sisi tunarudi hapa, kuna issue ambayo tunataka tufanye na mke wangu.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo tutawasiliana.
Hamna shida, basi mimi niwaache kidogo.
Tutawasiliana. Sawa.
Haya.
Baadaye tutaonana.
Asante.
Haya, shemeji, kwa heri.
Sawa.
Haya.
Haya. Ni mchangamfu.
Wewe umemsahau Rama.
Ah, kweli. Mume wangu, lakini naomba nikuulize swali.
Naam. Swali gani mke wangu?
Unajua ni mwangalie rafiki yako, yani mkanda tu wa kuvalia suruali hana. Alafu sisi tunampa kibubu chetu, kitakuwa na usalama kweli?
Yaani ondoa shaka kuhusiana na hilo. Umesikia? Yule jamaa usimuone vile. Yaani mtu wa miramira. Yaani masuala mizimu mizimu ya kwao huko, ndio maana umeona wamefunga kikamba ni hana mkanda. Lakini sio kusema kwamba ni tapeli au sio atafanya nini? Yaani yupo vizuri na muamini sana yule jamaa.
Isijekaa tunatapeliwa ujue.
Hamna. Alafu na kitu kingine, yani tunajua, yani unajua sisi tunavyoishi tunaishi vizuri mke wangu.
Kweli?
Yani yule jamaa usimuone vile shida, hata kula hapa. Shida sasa, yani utaenda kununua mkanda wakati chakula una ndani.
Lakini kweli.
Ndio hivyo, lakini yupo vizuri sijali.
Basi sawa.
Poa poa.
Kama hivyo. Umeshiba bado?
Asante sana, shukuru ndugu yangu.
Kisha nini?
Aisee.
Shemeji jambo.
Shemeji yako jambo naendelea vizuri. Mdogo mdogo hivyo hivyo. Japokuwa changamoto kubwa ndo kama unavyojua, yani hali sasa hivi imebana kweli.
Yaani kila kona kaka. Yaani kila unapopita hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu.
We. Yaani usicheze ndugu yangu. Yaani unajua kipindi kile wakati unaniambia kwamba ni una ile ukiwa nani kuna kiwanda fulani Tazara pale ambapo mlikuwa mnapokea 2500 kwa siku.
Ah, baba. Ah.
Bwana mimi nilikuwa nachukulia masiara. Sawa, si yani ndio hivyo yani. Lakini baada ya kustopishwa kazi ndugu yangu, kakiba kote ambako kwa nako kameisha.
Ukalamba.
Yaani joto iliyopo ndani pale. We.
Yaani mimi nikwambie ndugu yangu, yaani unajua sio siri. Hali ni ngumu kaka.
Aisee ndugu yangu.
Hali ni ngumu. Mimi mwenyewe muda inafikia muda namwambia wife hata kama matembele ya 500. Haya tu budget tule asubuhi, tule mchana na jioni.
Na jioni.
Yaani hali imekuwa tight kila kona. Ila tu tunavumilia hali, utafanyaje?
Yaani ndio hivyo, yani unajua kuna wakati mwingine sasa ndio unavumilia, lakini mwisho wa siku utakuta umezidiwa ndugu yangu, si unajua.
Wasema kigumu tu tusikwapue. Yaani kukwapua hiyo ndio balaa.
Kutokwapua. Aisee. Hii dharura imenibana ndugu yangu. Kwa hiyo pale tukakaa na shemeji yako tukashauriana ndugu yangu. Umeona kwamba yani watu wasije kakaukia ndani. Watu wakakuta maiti unajua. Kwa hiyo tukasema kwamba yani ile nani ile akiba yetu ambayo tunaweka kwenye kibubu
Amnao nyingine mtaka tuweke tena nyingine?
hamna. Yani akasema kwamba ni hizi itatoka wapi ndugu yangu? Tuna nyingine utatoa wapi? Leo akasema kwamba ni acha yani niongee na ndugu yangu Rama.
Naam.
Yani ile kusema kwamba tuende mpaka mwisho wa mwaka, aisee uongo. Uongo. Kwa hiyo yani mimi hapa mguu umefika kwa ajili ya kusema kwamba ni yani kile kibubu turudishie tu tusaidiane. Kwa hiyo mimi hapa kitu ambacho kwa kimenileta ndio hiyo hapa, yani kile kibubu naomba munirudishie.
Sasa hapo bwana Joshua hapo unapoelekea ndugu yangu, kiukweli unajua sisi lazima tuambiane ukweli.
Ndio.
Na sisi wanaume bila kuambiana ukweli itakuwa sio kitu kizuri.
Sawa.
Mimi ndugu yangu nataka malengo yako uliyoyapanga yatimie.
Ndio.
Kwa sababu malengo yako nakumbuka ulisema mnataka kununua kiwanja. Si ndivyo?
Kweli.
Mkasema tukiwekeza hela ina maana ndani ya mwaka mzima mimi nataka nyinyi mpate nyumba mjenge.
Ndio.
Hata mimi nikiwa nakuja nisiwakuta kwenye kile kibanda cha kupanga. Umeona? Sasa kitu ambacho ndugu yangu leo unakuja kusema tena mimi nikupe kibubu akati hata huo mwaka hujapinduka ndugu yangu. Uone kama utakuwa unanikosea.
Ni sawa ndugu yangu, kweli tulikwambia kwamba mwisho wa mwaka ndo tutakuja kukichukua. Lakini ndugu yangu siwezi nikaendelea kukauka na njaa ndani.
Wewe mwenyewe unajua ndugu yangu, ndio maana unacheka hapa kwa sababu wewe unajua njaa sio mchezo ndugu yangu. Umesikia? Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho kwa mmekiona haitakuwa na tija wala faida kwamba yani mwaka umeisha alafu watu wakute maiti imekauka ndani. Unaona? Kwa hiyo cha msingi hapa irudi, tutaangalia jinsi gani ya kuzungusha na mke wangu tufanye maubunifu. Kwa hiyo yani wewe tu nipatie nani hivyo hivyo nitajua ni cha kufanya. Na wala usione mzigo kwamba nitakulaumu. Hamna.
Unajua nikwambie kitu? Yaani hapo ndugu yangu kitakuwa kipengele.
Sasa kipengele cha nini?
Sasa hiyo mimi kwanza nikwambie ndugu yangu, siwezi nikatoa kitu ambacho kwanza nyinyi mlikuja mlinikabidhi mkiwa wawili.
Ndio.
Ambao ukiwa wewe na mke wako. Kitu cha kwanza siwezi nikatoa kibubu ukiwa wewe peke yako.
Sasa wewe sikiliza ndugu yangu. Mbona kama unaanza kuleta masiara hapa? Yaani uwezo ukatoa kibubu nikiwa peke yangu, kwani nani kichwa pale nani? Si ni mimi?
Hivi makubaliano unajua vizuri?
Aliyekuita nani huyo? Aliyekuita nani? Unacheka aisee ndugu yangu wewe unafanya alafu unajua kwamba mimi sicheki ndugu yangu. Mimi sicheki ndugu yangu nakwambia.
Nisikize Joshua. Mimi sio kama nacheka kwa mazuri, ila makubaliano siku zote huwa yanavunjwa na watu waliokuwepo. Yaani wale mashahidi ndio wanatakiwa wavunje makubaliano. Uwezo ukaniambia umekuja peke yako mimi nikupe kibubu, itakuwa ni uongo. Kesho mke wako akija hapa akiniambia kibubu kiko wapi, mimi nafanyaje?
Sasa sikiliza, uongo unaingia wapi? Kwani yeye aliyekutafuta wewe nani? Mke wangu au ni mimi?
Sawa, wewe ndio ulionitafuta, lakini ulinipa mkiwa wawili.
Haijalishi kwa sababu mimi na yeye ni kitu kimoja ndugu yangu. Kwani ugumu kwa wapi? Wewe leta kibubu, kama unaona ugumu basi toa kibubu tuongozane twende nyumbani. Akiwepo na yeye. Kwani ugumu kwa wapi? Kibubu si cha kwangu.
Nisikize nikwambie bwana, mimi sitaki tulumbane. Alafu mimi sitaki tuanze kupigana kelele hapa. Mimi sehemu naheshimika sana.
Hizi kelele unasababisha wewe ndugu yangu.
Nisikilize, mimi nikwambie tu ukweli. Mimi binafsi kibubu story. Wewe nenda polisi, nenda wapi, kibubu mimi sikupi.
Umesemaje wewe?
Umeona? Hapo. Unasikia?